Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi. Wapendwa, Bwana anatualika kuadhimisha mafumbo hayo matakatifu, tupeleke maombi yetu pia tupate baraka zake na tujenge maisha yetu kwa kufuata mafundisho yake. Na lengo moja pia ni kuwaombea wenzetu waliotutangulia, marehemu wetu. Kwa leo jioni misa hii takatifu kuna majina mengi kidogo. Tuweze kuketi na tuweke majina hayo yote marehemu mbele ya Bwana. Tuna marehemu Padre Thomas Muya, Padre Deogratias Sandifu, Padre Peter Kella, Padre Gabriel, Padre Florian Franklin, Padre Flora Wolfram Lukas. Pia tuwaombee marehemu John Magufuli, John Kijasa, Benjamin Mkapa, Felista Ruhagama, pia Moses Kangulira, Angela Zakaria, Agnes Moses, Cleopas Moses, Matilda Moses, Paulo Moses, Laurenti Lyamungu, Patience Lyamungu, Herman Mliki, Frank Kavemba, Anacletus Jalabaya, Christina Mchawi, Sofia Augustino, Zakaria Albinus, Leokadia Zakaria, Alvin Zakaria, Romana Matenza, Augustina Kalesa, Stella Isamo, Emerensiana Guku, Ruben Lema, Benjamin Magosa, Asteria Mapunda, Teresia Masumu, Apolinari Mazimoto, Beno Lima, Isabella Simwanza, Tita Simwanza, Aidan Landulila, Anna Landulila, Roy Amoni, Pamoja Matiasi, Charles Hilary, Glenn Diaz, Anthony Almeida, Dr. Sotia Kasino, Joseph Mushi, Agnes Ngoge, Cosmas Mushi, Herman Mushi, Romana Mushi, na marehemu wote wa ukoo wa Mumbi na Mushi. Raha ya milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani. Na katika wiki hii kuanzia leo, kanisa zima linaliombea umoja wa makanisa, umoja wa Wakristo wote. Basi tunaweka nia hii katika misa hii takatifu, ili sisi na Wakristo wote wanaomfuata Bwana wawe na moyo mmoja na imani moja. Basi sasa tujiweke tayari kusali vyema na kuadhimisha ipasavyo mafumbo haya, tujute makosa yetu na kuweka tayari nia yetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Kwa makosa, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutoheshimu kamilifu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu, niombeni kwa Mungu mwenyewe. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, unayaongoza yote mbinguni na duniani, uyasikilize kwa wema maombi ya watu wako na uzijalie nyakati zetu amani yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha nabii Isaya. Bwana aliniambia, wewe mtumishi wangu Israeli, ambaye katika wewe nitatukuzwa. Na sasa Bwana asema hivi, yeye aliyeniumba tangu tumboni niwe mtumishi wake, ili nimletee Yakobo tena na Israeli wakusanyike mbele zake, na Israeli wakusanyike tena mbele zake. Maana mimi nimepata heshima mbele ya macho ya Bwana, na Mungu wangu amekuwa nguvu zangu. Naam, asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu, ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa. Zaidi ya hayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia. Neno la Bwana.
Ndipo niliposema, tazama, nimekuja kuyafanya mapenzi yako.
Somo la waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorintho. Paulo aliyeitwa kuwa mtume wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu, na Sostene ndugu yetu, kwa kanisa la Mungu lililoko Korintho, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu, pamoja na wote wanaoliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na wetu. Neema na iwe kwenu na amani itokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana Yesu Kristo. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Injili ya Yohane sura ya kwanza aya 29 hadi 34. Siku ya pili Yohane Mbatizaji anaona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyo ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Wala mimi sikumjua.
Lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. Tena Yohane akashuhudia akisema, nimemwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Wala mimi sikumjua, lakini yeye alinipeleka kubatiza kwa maji. Huyu aliniambia, yeye ambaye utamwona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyu ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Hilo ndilo neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Ndiye ushuhuda wa Yohane Mbatizaji kwa ajili ya watu wa wakati wake waliomfuata Yesu na walikuwa kwake Yohane kwa ubatizo. Ni ushuhuda kwake Yohane Mbatizaji kwa ajili yetu. Huyu ndiye ambaye tunamheshimu na tunamsikiliza, ndiye mwana wa Mungu. Ndugu zangu, tumeanza hivi karibuni kipindi kipya baada ya kipindi kikuu cha Noeli na fumbo ya kuzaliwa kwake Yesu na kutokea kwa mataifa. Sasa kanisa linatupendekeza kipindi kirefu kidogo, pengine inaitwa ile kipindi cha kawaida au kipindi cha mwaka, lakini kusema kweli hakuna kawaida. Tukikutana na Bwana daima kuna mambo muhimu ya pekee makubwa ya kuleta wokovu. Lakini kipindi hiki imepelekwa katika liturujia na mwaka wa kanisa ili tupate nafasi ya kumsikiliza huyu ambaye Yohane alisema ni mwana wa Mungu, na tunamheshimu na kumwabudu kama mwana wa Mungu. Jumapili iliyopita tuliadhimisha Dominika ya ubatizo wa Yesu. Na wakati wa ubatizo, kama tulivyosikia leo pia katika Injili, mawingu yalifunuka, Roho ya Mtakatifu alimshukia Yesu na sauti ilisikika, huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu, sikilizeni yeye. Hii ni kipindi tunapata tuweze kumsikiliza Bwana, mafundisho yake, kwa kuona njia zake, mfano wake. Kwa sababu hiyo tunapata kama kawaida, kama Dominika 34, kila Jumapili tunapata neno moja moja ili tuweze kuelewa njia ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tumsikilize, tumfuate. Na Yohane Mbatizaji anatuambia neno lingine leo, licha ya kusema huyu ni mwana wa Mungu, anasema pia ni mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Kumbe Yesu Ambaye ametokea ili atuongoze ni mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Ni huyo ambaye anatolewa kama katika sadaka ya Wayahudi walikuwa kondoo, lakini sasa huyo ni kondoo tofauti sana, ni mwana wa Mungu na mwana wa mtu, ni Yesu Kristo ambaye alijitoa mwenyewe sadaka ili sisi tupate kuwa na uzima. Na kwa sababu hiyo, kila tunapoadhimisha misa tunasema pia kabla ya komunyo takatifu, Mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, tupatie amani. Huyu ndiye ambaye tunamfuata, tunamsikiliza na tunapenda kushika njia zake. Na kusema labda mlisikiliza katika sala hii inaisema sasa, inasema Mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za zetu. Lakini Injili tulisikia pia ni mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi ya ulimwengu. Maana yake ile dhambi kubwa tangu mwanzo wa ubinadamu, kwamba watu wanamkana Mungu na hawataki kufuata na kumpokea katika maisha yao. Hii ni dhambi kubwa katika maisha yetu pia, kumkana Mungu, kumwasi Mungu, kutomjali Mungu. Dhambi nyingine ni dhambi pia, lakini dhambi kubwa hii Yesu anaondoa ni kutuweka katika hali ya kumtambua Mungu na kumheshimu na kumwabudu. Kusema mimi naamini kwamba Mungu yupo, ni Mungu ambaye aliumba vitu vyote na ambaye huyo alituma Yesu ili tumfuate yeye. Hivyo ndugu zangu, kipindi hiki ingawa inaitwa ya kawaida ya mwaka, lakini yana uzito wake, ili kuamsha tena na tena maisha ya imani yetu. Na Mtume Paulo tumesikia kutoka sehemu fupi mwanzo wa barua yake kwa Wakorintho, aliwaambia, ninyi Wakorintho mmepokea imani. Kwa kweli mimi Paulo nilichaguliwa na kutumwa ili nitangaze habari ya Yesu Kristo kwa ajili ya mataifa yote. Nasema ninyi Wakorintho mmepokea na msirudi nyuma, endelee kuwa waaminifu kwa ujumbe wake Kristo. Anasema nini? Sisi ndugu zangu, sisi watu wa Msimbazi tushike njia hiyo. Sisi pia tumepewa ujumbe kama watu wa mataifa yote. Hata somo la kwanza lisema, Isaya alisema atakuja yule mtumishi kwa ajili ya taifa lake na kutangaza habari kwa mataifa yote. Sasa ni kwa ajili yetu pia, ndugu zangu. Yesu amezaliwa, amechukua njia yetu, alikufanya mwanadamu ili aweze kukaa kati yetu na kuongoza kwa mfano wake, kwa mafundisho yake na kwa ajili ya Roho wake Mtakatifu. Hivyo tunaadhimisha kila Jumapili mambo hayo tunayoadhimisha leo jioni pia, kwamba Kristo ndiye Huyo ambaye anatuongoza katika maisha yetu. Na leo tena njia moja muhimu ya kumfuata yeye ni kusikiliza sauti yake ambaye anasema kabla ya kufa kwake, alimwambia Baba, naomba ili wale ambao wanafunzi wangu wawe kitu kimoja kama wewe na mimi tuko kitu kimoja. Na kwa sababu hiyo kanisa limeweka ile wiki moja ya kuombea umoja ya Wakristo wote. Ni sehemu muhimu ya mafundisho ya Yesu, njia muhimu ya kazi yetu na maisha yetu kama Wakristo kufanya umoja au kutafuta tuwe na umoja, tupate kupambana na utengano, tupate kupambana na mawazo na matendo ya kuchukiana na kudharauliana na kutotendeana mema. Hapa Dar es Salaam tunajua kwamba Wakristo ni wengi tena kila aina, madhehebu mbalimbali, na tunajua kwamba hakuna umoja, vingine vinatupana, vingine hata tunashindwa kuelewana. Naelewa labda kati yenu pia pengine kuna kwenye ndoa kuna kijana mmoja anataka kumuoa mwingine ambaye ni wa madhehebu mengine. Wazazi wake wanasema hapana, haiwezekani, hamtaelewana. Lakini Yesu anatuombea tuangalie jinsi tuweze kujenga umoja zaidi na zaidi kati yetu sisi. Na Yesu alisema neno zito alipoomba ile umoja wa Wakristo kwa wafuasi wake, alisema wawe na kitu kimoja ili ulimwengu utambue kwamba wewe umenituma. Sijui katika ulimwengu wa siku hizi watu wa ulimwengu wanaweza kutambua kufuatana na maisha na tabia ya Wakristo kwamba Kristo alitumwa na Baba, wakati ambao hawa wafuasi wake hawaelewani, hawashirikiani. Hata wengine wanasema hao wenzetu imani yao ni potofu, sio Ukristo wa kweli. Wapendwa, tusaidie kutafuta umoja kati yetu. Hakuna njia rahisi, lakini kila unapopata nafasi usifanye utengano, usitie moto katika chuki na kupambana, ili tutafute njia ya kupatana, kuelewana, kutendeana mema. Hivyo tutatimiza mapenzi ya Mungu na tunafanya yale ambayo tumesema tangu mwanzo. Wakati wa kiitikio ya somo tumesema, ndipo nilipokuja, tazama niliposema, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi ya Bwana. Hili neno linaloweza kutusindikiza katika mambo yote, kufanya mapenzi ya Bwana. Na labda kwa sababu hii ninyi waimbaji mara nyingi mnaimba zaburi, hata nyimbo nyingine mara nyingi ni maneno ya zaburi. Kwa ile leo tumeimba zaburi ya kwanza.
Zaburi ya kwanza katika ile kitabu cha Zaburi 150. Labda mkiimba nyingine, kumbukeni daima ile Zaburi ya kwanza na kukumbuka kwamba tunasali na tunaimba, ndipo niliposema tazama, nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Hii ni lengo letu. Yesu Kristo alitimiza kikamilifu mapenzi ya Baba. Sasa sisi watu wake, kama tunavyosali pia katika Baba yetu, utakalo Baba lifanyike duniani kama mbinguni. Amen. Sasa tusimame tukiri imani yetu ya Kikatoliki na Kikristo. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa na Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye uungu mmoja na Baba, ambaye ilikuwa pamoja naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwa ajili ya Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kwa ajili ya mauti, akapaa mbinguni, anaketi kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana analeta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa Kanisa moja takatifu Katoliki na mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amen. Ndugu zangu, katika imani hii tukimbilie Mungu tukipeleka maombi yetu, sala zetu mikononi mwako, tukijua kwamba tukisali kwa jina la Bwana Baba atatusikiliza.
Ee Baba wa mbinguni, kumbuka Bwana njia yetu katika furaha na ya roho. Ee Bwana.
Kwa kuomba utusikie.
Saidia kushuhudia huruma ya Yesu kwa kuwahudumia wenzetu wenye shida za mwili na za roho. Ee Bwana.
Kwa kuomba utusikie.
Saidia kushuhudia upendo wa Yesu katika familia zetu kwa kuwasaidia wanafamilia kupata mahitaji muhimu ya maisha. Ee Bwana.
Kwa kuomba utusikie.
Jalia kushuhudia umoja wa waumini kwa huduma mbalimbali za ushirikiano. Ee Bwana.
Kwa kuomba utusikie.
Tuonyeshe njia za kuwarudisha waumini waliojitenga na kuwaingiza tena katika kundi la waumini wako. Ee Bwana.
Kwa kuomba utusikie. Baba mwema, upokee maombi haya yote na yanayobaki mioyoni mwetu, ili tuonje wema wako, kwa sababu Tunaweka hayo yote mikononi mwako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tusali ndugu, ili sadaka yetu ikubalike na Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, tunakuomba utujalie kushiriki kwa heshima mafumbo haya matakatifu, kwani kila tunapoadhimisha ukumbusho wa sadaka hii, kazi ya ukombozi wetu itatendeka. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, kukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Sisi tunatambua kuwa ni fahari ya utukufu wako kuu, uwasaidie kwa uhuru wako wanadamu wenye hali ya kufa, lakini pia kutupatia dawa ya kutuponya tusidhurike na kufa kwenyewe, na kuwaokoa waliopotea kutoka kule walikopotelea kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo majeshi yote ya malaika wasujudia damu yako, wakifurahia na milele mbele ya uso wako. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukishiriki na kusema kwa sauti moja.
Ee Bwana kweli umtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huo ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Ee Bwana, tunatangaza kifo na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Thaddeus Ruwa'ichi na askofu msaidizi Henry Mchamungu na watumishi wako wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke kwa namna ya pekee marehemu ambao tunawakumbuka katika ibada hii takatifu. Wakumbuke marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Tusali kama Bwana Yesu alivyotufundisha, tusali kwa Roho Mtakatifu, na tusali katika umoja na Wakristo wote tukisema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyiwe duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na wacheni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende ulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Katika imani yetu moja tutakiane amani ya Kristo.
Samehe Kristo mkombozi wetu, ni mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri wote wanaalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Bwana, hustahili aingie kwangu, lakini sema neno na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo itulinda tupate uzima wa milele.
Tuombe. Ee Bwana Mungu, umimine Roho wa upendo wako ndani yetu, ili sisi uliotushibisha kwa mkate mmoja wa mbinguni, utufanye kuwa moyo mmoja katika upendo mmoja. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Taifa la Mungu, Bwana Mungu wetu ukae nasi, uielekeze mioyo yetu kwako. Naomba sasa tusikilize na tuyazingatie matangazo. Leo ni Dominika ya pili ya mwaka A wa Kanisa. Dominika ijayo itakuwa Dominika ya tatu ya mwaka A wa Kanisa. Huduma za jumuiya ndogo ndogo katika misa zetu. Tunawashukuru kigango cha Mtakatifu Martin de Porres Mjengoni waliotoa huduma katika misa zetu ya Jumapili. Wiki ijayo tunavialika vigango vifuatavyo watusaidie kutoa huduma hapa kanisani. Kigango cha kwanza ni kigango cha Mtakatifu Francisco wa Asizi kutoka Kigogo, kigango cha Utete, kigango cha Mchikichini pamoja na kigango cha Mtakatifu Petro Paulo. Misa ya kwanza jumuiya ya Mtakatifu Yuda Tadei kutoka kigango cha Kigongo. Misa ya pili jumuiya ya Mtakatifu Yuda Tadei kutoka kigango cha Mtakatifu Petro na Paulo. Misa ya tatu jumuiya ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji kutoka Mchikichini, na misa ya nne jumuiya ya Mtakatifu Francisco wa Asizi. Usafi wa kanisa. Tunawashukuru kigango cha Mtakatifu Francisco wa Asizi Kigogo kwa kufanya usafi wa kanisa wiki hii. Wiki ijayo tunawaomba kigango cha Mtakatifu Agustino Ndala Utete watusaidie kufanya usafi wa kanisa. Usafi wa kigango cha Bikira Maria mwezi Januari ni zamu ya WAWATA. Usafi wa Kalvario mwezi Januari ni zamu ya Karismati. Kuongoza kuabudu Ekaristi Takatifu siku ya Alhamisi ni zamu ya kwaya Mtakatifu Veronika Kariakoo. Tunaendelea kuwakumbusha waamini wote kusali Rozari Takatifu na Litania Bikira Maria katika familia zetu na hapa parokiani. Wiki hii tunaendelea na nia ya kuliombea taifa letu haki, amani, usalama na utulivu. Sala ya Rozari Takatifu itaanza saa 11 kamili jioni kwa siku za Jumatatu hadi Jumamosi, na Jumapili sala ya Rozari itaanza saa 10 kamili jioni. Leo Jumapili tumeongozwa na kigango cha Mtakatifu Martin de Porres Mikocheni. Kesho Jumatatu jumuiya ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi kutoka kigango cha Kigongoni. Jumanne jumuiya ya Mtakatifu Damiano kutoka Mikocheni. Jumatano jumuiya ya Mtakatifu Gabrieli Malaika Mkuu kutoka Mikocheni. Alhamisi jumuiya ya Mtakatifu Lucia kutoka Mikocheni. Ijumaa jumuiya ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu kutoka Mikocheni. Jumamosi jumuiya ya Mtakatifu Petro kutoka Mikocheni, na Jumapili ijayo itaongozwa na kigango cha Kristo Mfalme Mchikichini. Matangazo ya ndoa, ndoa tangazo kwa mara ya kwanza. Darius Raymond Rweyemamu wa Msimbazi anatarajia kufunga ndoa na Magdalena Simon Msana wa Ngokolo, Shinyanga. Matangazo mbalimbali. Tumefunga rasmi uandikishaji wa watoto watakaopokea sakramenti ya komunio pamoja na kipaimara. Wazazi na walezi, naomba kufika hapa parokiani pamoja na watoto wenu siku ya Jumamosi tarehe 24 ya mwezi wa kwanza saa 3 kamili asubuhi. Naomba wazazi mfike bila kukosa, kwani ni muhimu kwa kupata maelekezo ya mafundisho kwa watoto wenu, na kwa watoto ambao hawakuweza kujiandikisha basi watasubiri hadi mwakani. Matoleo ya wiki iliyopita tangu tarehe 11 mwezi wa kwanza hadi jana tarehe 17 ya mwezi wa kwanza. Sadaka Msimbazi, matoleo ya kwanza 1,624,200, matoleo ya pili 573,600, sadaka Kariakoo 476,900, sadaka maendeleo Msimbazi 189,450, sadaka maendeleo Kariakoo 99,700, sadaka misa za wiki 516,750, sadaka kumshika mkono baba kigango cha Kariakoo 86,700, na sadaka misa ya somo jumuiya ya Bikira Maria Mama Mkombozi kigango cha Kigoni 91,550. Kadi za ahadi tangu tarehe 11 ya mwezi wa kwanza hadi jana tarehe 17 ya mwezi wa kwanza, vigango vimewasilisha ni kama ifuatavyo. Kigango cha Mtakatifu Martin de Porres Mvinjeni wamewasilisha shilingi 165,000 kwa mwaka jana. Kigango cha Kristo Mfalme Mchikichini wamewasilisha shilingi 160,000 kwa mwaka jana. Kigango cha Mtakatifu Yohane Mbatizaji Ilala wamewasilisha shilingi 1,505,000 kwa mwaka jana, na kigango cha Mtakatifu Francis wa Asisi Kariakoo wamewasilisha shilingi 235,000 kwa mwaka jana. Mkristo mmoja alitoa zaka binafsi shilingi 130,000 na Mkristo mmoja ametoa fungu la kumi shilingi 21,000. Tunawashukuru wote kwa matoleo yenu na Mwenyezi Mungu abariki kazi za mikono yetu. Basi tunapenda tena kuwakumbusha kuhusiana na zoezi la uchaguzi ambalo leo tumekamilisha kwa vyama vya kitume, bado wiki chache watamalizia tarehe 20 siku ya Jumanne. Baada ya wote kukamilika kupata viongozi ngazi ya parokia, itafuata zoezi la kula kiapo. Siku ya Ijumaa tarehe 23 kutakuwa kuna kiapo cha viongozi wa jumuiya wale watano pamoja na viongozi wa kigango pamoja na viongozi wa vyama vya kitume ngazi ya parokia. Siku ya Jumapili, yaani Dominika ijayo, kutakuwa kuna kiapo katika misa zote, misa ya kwanza, misa ya pili, misa ya tatu na misa hii ya jioni. Kwa hiyo viongozi wengine wote wa vyama vya kitume kuanzia kwenye ngazi ya jumuiya, kigango na parokia kasoro mwenyekiti, basi watapata kiapo siku ya Jumapili. Utakaposali katika misa yoyote, kama wewe ni kiongozi, hakikisha umefika mapema kabla ya misa ili uweze kupatiwa fomu ya kiapo, utaijaza, na katikati ya adhimisho la misa takatifu Baba atawaita wale ambao watakuja kupata kiapo. Kwa hiyo tunaomba sana viongozi kuzingatia hilo ili tuweze kwenda na muda. Pia kuna kitabu kimeandaliwa na sista kutoka Mahenge, Morogoro. Kitabu hichi kilitangazwa katika misa ya kwanza, misa ya pili na misa ya tatu. Kwa hivyo hata sisi tuliosali jioni tunaweza tukapata yaliyomo katika hichi kitabu. Kitabu kina kava imeandikwa tujifunze kutafakari neno la Mungu, alafu sio kikubwa sana, ni kidogo. Kimeandikwa na Sister Roisemilia Kamangu kutoka jimbo la Mahenge, Morogoro. Katika hichi kitabu kinalenga aina yote ya Mkatoliki safi, sio Mkatoliki wa kubabaisha au Mkatoliki tia maji tia maji aeleweke. Mkatoliki yoyote ambaye amebatizwa, hichi kitabu kitakusaidia. Kina sura nne. Katika sura ya kwanza, pamoja na mambo yaliyomo, kuna swala linazungumzwa neno wa Mungu katika ukombozi wa mwanadamu. Maisha yetu binadamu, kwa namna yoyote, uwe na hela usiwe na hela, umekula hujala, umeolewa hujaolewa, Unahitaji kukombolewa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatukomboa kwa namna yake. Kwa hiyo kwenye kitabu hichi wamechambua vizuri mahusiano ya Mungu katika kukomboa mwanadamu. Wengine wanapenda kuimba ile nyimbo ya mkomboleo, lakini wanashindwa kukumbuka kwamba Mungu ana namna yake ya kukomboa kupitia maandiko matakatifu. Lakini katika sura ya tatu imefafanua vizuri hatua kali neno la Mungu kwenye jumuiya zetu, kwenye familia au kwa vyovyote ukishika Biblia ukiwa unasoma, unaweza kuwa unasoma kama gazeti, kaanza ukurasa ule ukaumaliza bila kupata tafakari yoyote. Kwa hiyo kupitia kitabu hichi utaweza kujifunza na kuelewa vizuri, hata kama unaelewa kwa tafakari, lakini kupitia kitabu hichi utaongeza vitu vingi ambavyo vitakusaidia wewe na hata wengine ambao walikuwa wazidi kutafakari neno la Mungu. Lakini pia katika sura ya 4 pamoja na mambo mengine, kuna sehemu inayozungumzia nyimbo za tafakari. Nyimbo za tafakari lazima tujue. Kwa hiyo kupitia kitabu hichi utaweza kujifunza hayo na kuongeza ujuzi wako katika neno la Mungu, na unakipata kwa shilingi 5,000 tu, pesa ndogo tu kwa ajili ya kuongeza yale ambayo yanafaa kwenye uhusiano na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo basi itabaki ni jukumu lako kuchagua, aidha utoe shilingi 5,000, ununue shilingi 3 au utoe ukaagize nusu na ndizi mbili rosti. Naomba niwakaribishe kwa ajili ya mchango wa tatu, maendeleo ya parokia. Na baada ya mchango wa tatu tutamkaribisha kiongozi kutoka marafiki wa Tumaini Media. Naona tumesali nao hapa, naomba kwanza tuwapongeze, tuwape maua yao ya kutosha. Hongereni sana na karibuni sana parokia Bikira Maria wa Fatima Msimbazi. Kwa hivyo baada ya sadaka ya tatu, basi kiongozi atakuja kwa ajili ya salamu na neno. Karibuni. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Mheshimiwa Baba Padre uliyetuongozea ibada, waheshimiwa watawa,
Viongozi wa halmashauri ya walei pamoja na waamini wenzangu, tena tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Rafiki Damian Edwards, ni mwenyekiti wa Umoja wa Marafiki wa Tumaini Media jimbo la Dar es Salaam. Tunamshukuru Mungu siku ya leo tulipata nafasi kuweza kushiriki nanyi katika ibada hii ya jioni, kwa lengo la kumshukuru Mungu kwa mema mengi aliyotujalia mwaka uliopita, lakini kuomba baraka zake tena kwa ajili ya siku ya mwaka huu 2026. Kwa hiyo tunawashukuru sana Baba Paroko tulipomfikishia ombi letu la kwamba tukutane hapa Msimbazi, alitupokea kwa ukarimu, lakini pia ushirikiano ambao tumeweza kupata kutoka kwa viongozi wa halmashauri ya walei pamoja na marafiki wa Tumaini Media wa parokia ya Msimbazi, tunasema asanteni sana. Kwa wale ambao hawafahamu kidogo, Umoja wa Marafiki wa Tumaini Media ni muungano wa Wakristo wa Katoliki ambao kwa hiari yao waliamua kuungana na vyombo hivi vya kanisa kwenye kufanya kazi ya uinjilishaji. Kwa hiyo tunafanya utume wetu kupitia vyombo vya habari, na sisi tulichagua mahususi Tumaini Media kwa maana ya televisheni ya Tumaini, gazeti la Tumaini Letu pamoja na redio Tumaini. Kwa tunafanya kazi ya kuombea, kushauri, kushiriki kwenye programu mbalimbali za Tumaini Media na kutegemeza. Tunamshukuru Mungu kwa neema nyingi ambazo wakati wote amekuwa akitujalia kuweza kutimiza utume wetu vizuri. Na Mheshimiwa Baba Padri, tunashukuru sana kwa homilia ambayo umeitoa, imetutia moyo ya kuendelea kusikia sauti ya Mungu na kuyafanya yale yaliyo mapenzi yake. Na sisi tunapotafakari namna hiyo, tunaona mnao wajibu mkubwa wa kuhakikisha vyombo vya kanisa, vyombo vya habari vya uinjilishaji vya kanisa, na kipekee Tumaini Media ambacho ni chombo cha jimbo letu, lazima sisi Wakristo wenyewe tujitoe kuhakikisha vinafanya kazi kwa ufanisi, vinafanya kazi kwa ubora na vinafanya kazi kwa mafanikio makubwa. Amina. Tunasema hivyo kwa sababu tunafahamu sote upotoshaji mwingi unaofanywa na vyombo vingine kwenye mitandao ya kijamii, lakini hata kwenye vyombo vya habari vya kawaida kote ulimwenguni na Tanzania ikiwemo, wakihubiri mambo ya hovyo mengi kuliko ule ukweli ambao Mungu mwenyewe anataka kuhubiri. Kwa kama si mimi na wewe kusimama vizuri na vyombo hivi vya kanisa, kuvisimamia, kuvishauri na kuvitegemeza ili viweze kutimiza malengo yake, basi watu wataendelea kupokea habari potofu, na wakati tunavyo vyombo ambavyo vingeweza kutumika kama sisi tukisimama vizuri kupeleka ule ukweli wa Kristo, kupeleka ile habari njema na kupeleka nuru kwa mataifa na kwa watu ambao hawajaweza kufikiwa. Kwa hiyo tunawakaribisha wapendwa ambao tuko katika adhimisho hili muweze kuungana na sisi vizuri. Watu wa Msimbazi, kama mko, naomba msimame, marafiki wa Msimbazi. Kwa hiyo unaweza kuungana na hawa, mkiwaona watawapa utaratibu wa kujiunga. Mtu yeyote tu ambaye ni Mkristo Mkatoliki aliyebatizwa mwenye miaka 18 na kuendelea anaruhusiwa kujiunga. Sisi tunao nafasi kubwa, hasa vijana. Nimeona wanakuwa wametuimbia vizuri na ni vijana kama sisi. Ni muhimu sana tukasimama na vyombo hivi vya kanisa ili tuweze kupeleka ujumbe wa kweli. Tunajua upotoshaji unaofanyika. Juzi tu tumemsikia kiongozi mmoja wa siasa anaulizwa msimamo wake kuhusu habari ya ushoga, anasema hizo ni faragha za watu. Sasa lini wewe kama mwanadamu wa kawaida uliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu unashindwa kuwa jasiri wa kusema ushoga sio, unasema oh, ni faragha na nini na nini. Mambo hayo ndio ambayo lazima tutumie vyombo hivi vya kanisa kupeleka kwa watu waweze kuelewa mafundisho ya kweli, mafundisho ambayo baba zetu daima wamekuwa wakiyatoa, lakini mafundisho ambayo kanisa Katoliki imekuwa likitufundisha toka tukiwa watoto mpaka hapa. Kwa hiyo tunawakaribisha mjiunge na utume huu. Ni utume mzuri, ni utume ambao unafanya kazi na kanisa kuhakikisha kwamba vyombo vyetu vya habari vinafanya kazi nzuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Pamoja na hilo, ilipaswa tuwe na Padre Vitalis Kasembo, lakini pia ambaye ni Padre Vitalis Kasembo ni mkurugenzi wa utume wa walei jimbo na ndiye mkurugenzi wetu, lakini pia Padre Joseph Masenge ambaye ni mkurugenzi wa Tumaini Media walipaswa kuwa na sisi siku ya leo, lakini kwa sababu za kichungaji basi wameomba sisi tuendelee na wametupa Baraka zote. Pokeeni pia salamu zao, na tunakuomba Baba Padre tufikishie shukrani zetu kwa Mheshimiwa Baba Paroko pamoja na salamu hizo kutoka kwa Padre Masenge pamoja na Padre Kasembo ambao walitamani kushiriki nasi, lakini basi kwa sababu za uchungaji hawakuweza kupata hiyo nafasi. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Asanteni sana.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu alitupatia nafasi ya kusali pamoja. Mshukuru kwa mema yake na kuomba baraka. Na kwa moyo wote tunaomba sasa baraka kwa wenzetu wa Tumaini Media ambao kweli kama tumesikia na tukifuatilia kidogo hali halisi, matangazo ya upotofu ya uongo mengi sana. Tusikilize Tumaini Media tupate na uhakika, na kwa baraka ya Mungu tuweze kuendelea na kazi zenu, na aendelee kuwabariki na kuongoza katika mwaka huu mpya. Basi ndugu zangu, tumalize ibada yetu kwa baraka, ili kila mmoja wetu na familia zenu wapate ile neema kutoka Mungu ya kutimiza daima mapenzi yake. Tusimame. Bwana awe nanyi. Mama Misa Bikira Maria Mama msimamizi wa parokia yetu, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na